Ni upi mfanano kati ya Ramadhani na Kwaresma? Kuelewa swali hili, tunapaswa kuangalia ni nini ibada hizi mbili zinawakilisha. Ramadhani inazingatiwa na Waislamu ulimwenguni kote kama kipindi cha kufunga, sala na kutafakari kila siku kutoka alfajiri hadi jua linapozama. Baada ya mwezi mmoja inahitimishwa na sherehe ya Idil Fitri. Kwaresma wakati huo huo ni kipindi cha Kikristo ambacho kinajumuisha pia kufunga, lakini kikijikita pia katika toba. Inafika kilele kwa maadhimisho ya Pasaka. Urefu wa Kwaresma hutofautiana kati ya madhehebu mbalimbali ya Kikristo, lakini katika kanisa Katoliki na mila nyingine nyingi inachukua siku 40. Matendo yote mawili ya kidini yanafanana kwa njia kadhaa. Tafakari ya kiroho. Ramadhani inawafundisha nidhamu Waislamu kuzidisha sala na kutafakari kuhusu uhusiano wao na Muumba Allah. Wakati Kwaresma inawahimiza Wakristo pia kuomba, kutazama ndani, kutafuta msamaha na kukuza ukuaji wa kiroho. Kisha kuna kufunga. Waislamu hujinyima chakula na vinywaji kuanzia mawio hadi machweo wakati wa Ramadhani, wakikuza uelewa kwa wasiobahatika na kushukuru kwa baraka zao wenyewe maishani. Wakristo kwa upande wao wanajihusisha na vyakula maalum wakati wa Kwaresma, wakirudia dhabihu za hiari za Yesu Kristo katika jangwa la Yudea. Baadhi ya madhehebu ya Kikristo kwa mfano, hujiepusha na nyama na vyakula vyote vya maziwa na wengi huacha pombe na anasa nyinginezo. Na hatimaye kuna hisia ya jumuiya. Ramadhani inakuza hali ya muungano zaidi. Waislamu duniani kote wanashiriki katika funga, sala na shughuli za jumuiya pamoja, ikiwa ni pamoja na mikusanyiko ya familia na iftar ambayo ina maana ya kufuturu pamoja. Vivyo hivyo, matendo ya upendo wakati wa Kwaresma yanaakisi mafundisho ya Yesu, yakisisitiza mambo ya jumuiya na ya huruma ya imani ya Kikristo. Lakini pia tunaitazama saumu kama desturi ya kidini inayokuza maelewano ya pamoja na kuheshimiana baina ya Waislamu na Wakristo.